Mchana mabibi na mabwana, kwa niaba ya precision ya rubani Aurora na mange zangu, tunapenda kuwakaribisha katika ndege hii aina HR72.
Walter Calypso.
Nini unabaki na kamera wewe?
Dakuwa habari.
Okay, bye.
I don't know where she is.
She's coming.
Also, hey, how are you? Thank you. Thank you. Hello. Hii ni pressure kubwa kwangu sana because this is my first event ever. Sijawahi kufanya event yoyote kama hii. So kuna pressure nyingi, but then niko na watu wengi ambayo wanani support and a lot of people around me who are here to empower what I'm doing. So I feel blessed and lucky, but pressure iko, I'm not going to lie. I'm very anxious, very nervous, but I pray for the best.
Mara nyingi nikikaa naye namwambia kuhusu biashara, so muziki hela zinapatikana hivi, unatakiwa ufanye hivi, hichi usikubali hichi hivi. Mtu akikwambia for free kataa, mwambie nataka nilipe au mwambie nilipe. Yani I'm giving her vitu ambavyo vinaweza kumsaidia zaidi katika muziki.
Hatukuwa pamoja actually kipindi tunarekodi, ila alikuwa anapata nafasi ya kunisikiza kwa sababu kipindi anarekodi yeye mimi sikuwepo, na kipindi mimi narekodi pia hakuwepo, ila kipindi tunafanya final ya wimbo tulikuwa pamoja. So kuna sehemu ambazo tulikuwa tunashauriana kuweka hivi na hivi. Mimi sio mzoefu sana wa nyimbo za Kiingereza, na mara nyingi Tanasha akiwa akitoa nyimbo zake anakuwa kidogo mwenzangu anapiga sana lugha ya kigeni. Kwa hiyo kulikuwa na mtihani kidogo kwenye kuelewana. Ila namshukuru Mungu nilicheza nafasi yangu ya Uswahili, alicheza nafasi yake ya Kiingereza. Kwa kujifunza naweza nikaongea uongo, ila moja ya kitu ambacho nilikigundua kutoka kwa Tanasha baada ya kuwa na Mazu na ukaribu naye tulivyokuwa tunafanya kazi pamoja, ni mtu ambaye ana ubunifu, anaweza akaimba melody zake mwenyewe. Unaweza ukamwambia kitu yake akiongezea nyama nyama zake, yani akakiongezea udambu zaidi kikawa kizuri. Anatengeneza, anaandaa, anaandika, naweza nikasema anaunda melody zake. Kwa hiyo yeye tayari ana muziki wake wa kwake.
I released my first songs about 3 years ago, hata kabla I met Diamond and his team.
Kuwa kuna nyimbo ameshirikisha, lakini pia kumpa ushauri mzuri wa kibiashara muziki, kwa sababu muziki sio kuimba. Sisi kama WCB tuliamua muziki kufanya kwa biashara.
It's a love song, it's a love EP. I feel like it's the love season. February is around the corner, Valentine's is around the corner. So it just talks about love and happiness and vibes and Dancing and fun. So yeah, that's what you can expect on the EP.
Ikiwa kama mwanaume na faraja kuona wanawake wanafanya vitu tofauti tofauti ambavyo vikubwa vitavyoleta sifa na heshima, especially nyumbani kwetu huku East Africa.
Nikiwa around musicians and you're passionate about music, it even drives you more kuifanya.
Kupitia Wasafi TV pia kupitia TV tofauti tofauti ambazo pia zitakuwa zinarusha, so watu watazame na watazame kuna kitu gani, that's all I can say.